Hii ni Mtoro TV.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika hadithi hii Al-Qudsi, ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu kwangu. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, nami ni pamoja naye pale anaponitaja. Ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jua unapomtaja Allah pale yuko pamoja nawe. Fa in dhakarani fi nafsihi, mja wangu anaponitaja katika nafsi yake, amekaa mwenyewe peke yake akaanza kunitaja, ya Allah, la ilaha illa Allah, subhanallah, dhakartuhu fi nafsi, nami namtaja katika nafsi yangu. Sawa sawa, eh? Wa in dhakarani fi mala'in, na akinitaja mja wangu katika kikundi, amekaa pamoja na wenzie akawa ananitaja, dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, nami nitamtaja katika kikundi bora kulikoni kikundi hiko alichokusanyika nacho yeye. Wewe umekaa hapa na sisi na nani, wanadamu sisi wenyewe tumekaa tunamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu naye anatutaja mbele ya kundi la malaika watukufu kule mbinguni. Kundi lile ni bora kuliko ni kundi hili. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tutengeneze dhana njema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa, eh? Hata mtoto pia, una mwanao unaona ana matendo ya ajabu, usishindwe, ongea naye tu, kaa naye wakati wote. Usiseme shashindikana huyu. Ukisema shashindikana utajitenga naye. Ukijitenga naye ndo umemteketeza, amepotea kabisa. Shule mtoto hivyo hivyo, hana uelewa, unalipa ada mamilioni ya fedha, mtoto anakuja na sifuri, anakuja na hivi. Kaa naye, usimkatie tamaa. Kunahitajika tuition, mweke tuition. Mwalimu huyu sio mzuri, aeleweki, tafuta mwalimu mwingine. Alafu naamini kabisa Allah atamfungua tu huyu huyu, ipo siku tu. Lakini ukisema da, huyu bwana ndo basi tena, maana yake utamwacha yule mtoto, na kule kumwacha ndio Allah anasema hiyo dhana yako hiyo ndio itaenda kutokea kile unachokidhania. Sawa sawa. Watoto hawa kuna wakati hivyo hivyo unaweza kuona mtoto anaanza kudokoa dokoa, amini kwamba ataacha hii tabia, pambana na hilo, huku ukiamini unamwombea na Allah na unafanya jitihada zote kwamba ataacha huyu. Sawa. Huku unatizama zile asbab kwamba mtoto anaanza wizi, usimpige peke yake tu, ongea naye, baba, vipi hii tabia ulioanza nayo hivi sasa, shida nini? Kwa nini unaiba? Kabla ya kumpiga. Ndio usulubu wa kukataza targhib kabla tarhib. Kwanza tumia maneno mazuri, njia nzuri, njia rafiki, kabla ya kutumia vitisho. Kaa naye kwa upendo, baba, tatizo lako nini? Hela ninayokupa ya kwenda kutumia shule kidogo? Ehe. Shida nini? Atakwambia. Nakuwa wewe msikivu bwana. Sawa, eh? Usimtafsiri mtoto kwamba ana tamaa. Tuwe makini na hili. Mimi mwanangu anasoma shule, anasoma Yemen pale UICC, mtoto changu cha kiume.
Kaja baba, baba, ile hela unaonipa sasa hivi haitoshi ile. Na baba, haitoshi kwa nini? Kwa nini haitoshi? Vitu vyote vimepandishwa bei hivi sasa. Kachori tulikuwa tunanunua 300 ile sasa hivi 700. Ice cream ile sasa hivi 100 ngapi sijui. Kwa hiyo ile hela haitoshi. Haitoshi. Jiridhishe kweli. Fuatilia. Ukuta kweli haitoshi. Usiendelee kumpa 300 yako ile ile, hapati kitu. Hataishia kukaa nayo tu ile hela. Utamfanya sasa aanze kufikiri kutafuta mahala pa kuongezea. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tumia hizo uslubu. Kuwa rafiki na mtoto, sikilizana naye. Limetokea tatizo fulani, anza kukaa naye kwanza. Shida nini baba? Juu ya hivi na hivi na hivi na hivi. Tatua hilo tatizo. Ukiona sasa kuna hali isiyokuwa ya kawaida, kwamba vile asbabu zile zote na bado kumetokea hili tatizo, hapo ndo utaanza kutumia njia zingine. Lakini wakati mwingine pia tatizo linakuwa humu humu ndani, linakuwa ndani kwamba mtoto ameanza kuchukua chukua hela. Shida nini? Kumbe anaona pale imetupwa 10,000, akienda jikoni imetupwa 10,000, akienda huku hela zimekaa ovyo ovyo tu. Unamraghibisha, unamtamanisha mtoto. Kwa nini unamtamanisha mtoto namna hii? Ongea na mwenzio, anasikiliza, sitaki hizi hela zinasambazwa sambazwa hivi. Tafuta sehemu ya kuhifadhi hela zako. Sawa? Haya yanatokea sana. Kwa hiyo unatazama hizo njia zote, alafu unaweka dhana njema kwa Allah. Allah atamrekebisha huyo. Hela inawekwa sehemu yake ya kawaida, sehemu nzuri, shuleni kule mahitaji, na hela ninayompa inaweza ikamtosha akanunua hiki na hiki na hiki, vile vya kawaida atapata hapa. Kama zamani ulikuwa unampa 1000 anapata kacholi mbili na ice cream kwa 1000. Hivi sasa haitoshi. Kiasi gani itamtosha kacholi mbili na ice cream vile vile? 1500, muongeze 500. Usimwache aanze kufikiri yeye ataipata wapi 500. Ukimpa hiyo kazi usimlaumu. Tumeelewana eh? Sasa baada ya kufanya hizo sababu zote, dhania vyema kwa Allah. Allah atamrekebisha, Allah atamlinda, atamsaidia, na huku naendelea kufanya hizo asbab. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha kumdhania yeye vibaya. Kila wakati tumdhanie yeye vyema. Lakini hili la mtu kuwa na hii husnu dhanni billah pia nalo lina mukawinati, ina vitu vya kuitengeneza, haiji yenyewe tu kwamba imetokea tu wewe una husnu dhanni kwa Mwenyezi Mungu. Hiki kitu kinahitaji kutengenezwa. Na wanasema ahlul ilm, mambo matatu yatakusaidia kutengeneza husnu dhanni billah. Kwanza, maarifatuka billah, we namna utakavyokuwa unamjua Allah. Mjue Mwenyezi Mungu, mjue kwamba Mwenyezi Mungu Qadir, ana uwezo. Jua kwamba Mwenyezi Mungu Razzaq, ndio mwenye kutoa riziki. Jua kwamba Mwenyezi Mungu yafalu ma yasha, anafanya lolote analolitaka. Sawa? Jua Allah kwa ukamilifu wake, huyu ndio Mungu ninayemwamini. Ukimjua hivyo itakuwa rahisi kujikurubisha kwake. Sawa sawa. Jambo la pili wanasema ahlul ilm, maarifatuka bin nafs, kuijua nafsi ya mwanadamu ikoje, wewe mwenyewe ukoje, kutambua kwamba mwanadamu muqassir ni mtu ambaye ana mapungufu. Sawa sawa. Kujua kwamba wewe nafsi yako inakuamrisha katika baadhi ya mambo mabaya, kisha ukaanza kupindana na nafsi yako, kushindana nayo. Shamjua Mwenyezi Mungu, alafu anza kushindana nayo. Sawa sawa, Kwamba mtoto hana ufahamu vizuri wa masomo, Madrasani hovyo, shule hoe hai. Jua kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza, atambadili huyu. Alafu jua kwamba nafsi ya mwanadamu ina uvivu wa majambo. Mtengenezee ratiba, mtengenezee asbabu zitakazoboresha uelewa wake, alafu pambana na hivyo vitu. Nafsi yake inaweza kuwa haipendi kusoma, mraghibishe apende kusoma. Nafsi yake huwa inachoka, nafsi huwa inachukia. Mwanadamu akichukia kitu hawezi kufanikiwa nacho na kukifanikisha. Ndio maana wanasema ashartu lasasiyu litaallum, sharti la msingi kabisa la mtu kusoma ni yeye kutaka kusoma. Ndio sharti la kwanza kabisa. Vipi mwanadamu anaweza kusoma? Mtoto vipi anaweza kusoma? Sema sharti la kwanza mtoto kuweza kusoma na yeye kutaka kusoma. Akitaka kusoma atasoma na ataelewa, mazingira hayatamwathiri. Unaweza ukamkuta mtoto anasoma katika hizi shule zetu hizi wanaita za kayumba hizi, kija kufanya mitihani hata ya taifa, yeye anakuwa top kuliko wanaosoma katika international school. Huyu kwanza yeye mwenyewe anataka kusoma. Mtoto umpeleke shule hata ulipe milioni 28, kama hataki kusoma, hata ufanyeje hawezi kusoma, hawezi kufanya vizuri, hataki. Sawa? Kwa hiyo jua hizi mapungufu ya nafsi, nafsi ya mwanadamu ikoje, alafu jaribu sasa kuyatengeneza yale mapungufu, kuyapunguza na kuyaondosha na kuyaweka katika mazingira ambayo dhana ile ya kwako kwa Allah itabaki kuwa nzuri na italeta tija.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.